أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: شهر Ramadhan الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. ويقول عز وجل: قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu, wazee wangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama alivyotangulia mwenzangu, ni wajibu wetu kitu cha kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba sisi ni katika wale tulobahatikiwa kuingiliwa na Ramadhani nyingine, na kumuomba atuupe uhai na uzima tuikamilishe. Isitoshe, haitoshi kuwa wewe umebahatikiwa kuipata Ramadhani, lazima ubahatikiwe kufaidika na Ramadhani, kwa sababu minal asaf twaweza kuwa ni katika tuloingiliwa na mwezi wa Ramadhani, lakini tusiwe ni katika wale waliopata taufiki ya kustafidi na mambo na baraka na rahma zilizoko ndani ya Ramadhani. Mwenyezi Mungu atujalie ni katika wale watakao kustafidi. Mada kama ilivyoelezwa ya Qur'ani kwa muda mrefu tu, nikitaka kueleza kwa ufupi tarikhi ya hii darasa kuanzia kwa mwalimu wetu Al-Allama Al-Sheikh Hussein Ali Baidhuni, ndio aliyoianzisha hii darasa, na baadaye ikaendelezwa na mwalimu wetu ndugu yetu mkubwa Al-Marhum Al-Ustadh Sayyid Hussein Sharif Alwi. Ilikuwa ni darsa ya tafsiri na sera, na tafsiri ilikuwa ikifuata mtindo wanaulamai wanaoita tafsir tartibi. Kuna mitindo miwili ya tafsiri. Kuna mtindo huitwa tafsir tartibi, kuna na mtindo huitwa tafsir maudhui. Tafsir tartibi ni hii tuijuao sote misikitini kwetu, mara nyingi ndio imezoweka, kushika Qur'ani ukafasiri aya baada ya aya. Sura mathalan ukashika mathalan inna anzalnahu, ukafasiri kutoka mwanzo mpaka mwisho. Ukaishika Suratul Baqara, yani ukafuata mtungo wa aya za Qur'ani namna zilivyopangwa, ndio ikaitwa tafsir tartibi. Venda kulingana na mtungo, huendi kulingana na unavyotaka wewe topic za kuzungumza. Yani mzungumzaji katika tafsiri tartibi hana maamuzi atazungumza nini. Kilicho na maamuzi ni aya iliyoko mbele yako. Kwa Kwa hivyo ukikabiliwa na aya ya takwa utazungumza takwa, ukimaliza kumeingia aya ya mayatima utazungumza mayatima, ukimaliza kumeingia aya ya nini? Ya swala utazungumza swala. Hii wanaita tafsirun tartibi. Ama tafsir maudhui hufuati mtungo wa aya. Wewe mzungumzaji hutagua maudhui unayoyataka kuyazungumza. Mfano ukasema mimi nataka kuzungumza jihadi katika Qur'an. Kisha ukatembea Qur'ani yote ukazikusanya aya zote zinaozungumzia kuhusu nini? Jihadi, zikiwa katika sura tofauti tofauti, ukaziweka pamoja, ukazizungumza kwa zote kwa topic moja. Hii inaitwa tafsirun maudhui. Baada ya mwaka wa 2000 alipokufa mwalimu wetu ndugu yetu al-Ustadh Said Hussein, ndio mimi nilianza kutoa hii darasa, na nilimkuta yeye alikuwa ameianza juzu ya amma. Bidhabti mimi nikianza sura yangu ya kwanza kufasiri katika darasa hii ni mwaka wa 2000, ilikuwa ni Suratul Bayyina, alam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitab. Baadaye tukaingia Iqra, tukaya kafasiri sura nyingi kwa miaka kadhaa, Suratul Inshirah, Suratul Tini, Suratul Duha, Suratul Balad, la uqsimu. Baadaye nikaona kuna dharura ya kuweta hunu mtindo wa tafsir maudhui, ndio nikabadilisha maudhui ya kwanza. Nakumbuka, sikumbuki bidhabti mwaka ni 2004 ama ni 2005. Maudhui ya kwanza tukazungumzia ni ismatul anbiyai fil Qur'an. Tukajaribu kuzungumza zile aya zinaogusa umaasumi wa mitume, sababu kuna maswali mingi, mfano wa asa Adamu, Adamu aliasi, je, mitume hufanya makosa? Ukija kwa Nabii Allah Ibrahimu ziko aya kama hizo, ukija kwa Nabii Allah Musa ziko aya kama hizo. Tukasema tuzizungumze hizi aya zote kuhusu ismatul anbiya. Kisha tukaenda mwaka mwingine nikazungumza kuhusu saikolojia ya dhambi na falsafa ya tauba katika Qur'an, ziko katika CD peke yake. Tukazikusanya aya zote za kuhusu madhambi na saikolojia ya nini ya dhambi na vipi toba. Tukazungumza jihadi pia fil Qur'an, tukazungumza fitna katika Qur'an, na mwaka jana tulizungumza msikiti katika Qur'an, ndio ilikuwa mada yetu, almasjidu fil Qur'an. Mwaka hunu tumetagua unwani hii kanuni za kijamii katika Qur'an. Kanuni za kijamii. Wanazuoni wa kidini na wasokuwa wa kidini wote wakubaliana kwamba huu ulimwengu tunaoishi sisi, ulimwengu wote wahukumiwa na kanuni zinaopekesha huu ulimwengu. Mfano, ukija katika anga wanaoita falaki, si falaki ile ya uganga, falaki ya nini? Ya anga. Katika ilmu alfalak kuna kawanini za hukumu angani, huwezi kuzikiuka kanuni hizo. Mfano, ukishakutoka kwenda angani kwa masafa fulani, huwa hakuna ile inayoitwa oxygen. Hii ni kanuni ya hukumu nini? Anga. Ukitaka kwenda kule angani ni lazima upate badali ya kuhema kwako uende nayo. Ukija katika ardhi ukikurubia, kuna kanuni wanaita kanunul jadhibia ambayo iligunduliwa na Newton, sio? Wanaita gravity ile ya ardhi ya kuvuta, ndio wewe ukiruka warudi hapa hapa.
Lakini ukitoka masafa fulani, kanuni kama hini haikuvuti tena. Mwili wako wahukumiwa na kanuni fulani katika mgongo wa moyo wako, katika matembezi ya nini, ya damu yako, katika utendakazi wa maini yako na figo zako na mpaka mwisho. Ukiusoma mwili mzima hunu utakuta ni mkusanyiko wa kanuni fulani zinauhukumu mwili huu. Wahakadha, waweza kupiga mifano mpaka mwisho. Na ndio hizi elimu ziamkuliwao za sayansi zote, elimu hizi kazi yake kubwa ni kuzivumbua, si kuziunda. Kuna tofauti baina ya neno kuunda na baina kuvumbua. Kuunda ni kuleta kitu ambacho hakiko, kuvumbua ni kukijua kitu ambacho kiko. Hizi kanuni zimeumbwa na Mwenyezi Mungu. Sayansi, elimu za sayansi ni kuja kuzivumbua kanuni hizi. Kwa hivyo kanuni zinaohusika na mambo fulani wakaziwekea elimu wakaamkuwa ni chemist. Kanuni zinaohusika na mambo fulani wakaweka elimu wakaiamkuwa physics. Kanuni zinaohusika na sehemu fulani wakaweka elimu wakaiamkuwa biology. Kanuni zinaohusika na uwanda fulani wakaweka elimu wakaiamkuwa agriculture. Kanuni nenda mpaka mwisho, geology, sijui mpaka mwisho. Kwa sababu ulimwengu wa mimea una kanuni zake. Ulimwengu wa ziumbe zilio hai katika utendakazi wa maumbile yake kuna kanuni zake. Ulimwengu wa maadini na element zinaotengeneza zitu kuna kanuni zake. Ndizo hizi elimu zikamkuliwa elimu za sayansi zasoma kanuni za maumbile. Na haya ni mambo hayana mjadala, na huwezi kuzikiuka hizi kanuni, huwezi kuzikiuka wewe kama mwanadamu. Ukitunda sufuria ya mai ukaiweka yula moto, moto ukaendelea kuwaka mpaka ukafika daraja ya harara yake digrii fulani, maji yatafanya nini? Yatatokota. No way. Ni kanuni. Mfano, ukikitukua chuma ukakiingiza ndani ya moto, moto ambao una daraja fulani ya uharara, na kwa muda fulani chuma kitafanya nini? Kitayayuka. No way, ni kanuni ina uhukumu. Ukitukua kisu kinachokata ukakipitisha mahala ambapo ni laini, kitafanya nini? Kitakata. Ni kanuni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka. Naendelea, mifano ni mingi. Huu ulimwengu mzima wahukumiwa na kanuni, na Mwenyezi Mungu atenda kazi yake kupitia hizi kanuni, na akitaka yeye mara nyingine huzistopisha zisifanye kazi, sio wewe. Lakini hapa ndipo sisi hukosea, si wewe waweza kwenda kinyume na hizi kanuni. Wewe ni lazima uzifuate hizi kanuni. Yeye wakati atakapo, tena kwa dharura, kwa dharura, kwa ila Mwenyezi Mungu si kila mara huzivunda kanuni, kwa dharura ya kutupa mipaka. Utaona Mwenyezi Mungu alivunda kanuni akauambia moto kuni bardan ala Ibrahim, kwa sababu kwamba atakayekuuawa ni mtumi. Hapa nataka sana mufahamu, na napenda mimi kuzungumza siku hizi zina alaka kubwa na maisha yetu katika maendeleo yetu. Nabii Allah Yahya alipokuwa hukatwa kichwa chake chenda kupekwa mahari kwa mwanamke kahaba, alikuwa ni mtume? Alikuwa si mtume? Mungu hakuweza kukisimamisha kile kisu, lakini hakukizikia, alikiwata kikafanya nini? Kikakata. Na Nabii Allah Yahya akafanywa nini? Akauawa, na kichwa kikaawanywa na kikatiwa kwenye tasa na kikapekwa paka kwa mwanamke kahaba, akapekewa mahari. Nabii Allah Yahya hakuwa mtume wa Mungu? Manake jamaa ukwambia yatakuwa tu ustadhi, Mungu anena kuni bardan ala Ibrahima. Usisahau kuna na kisu kilikata kwa Yahya.
Usikiangalie tu cha kuni bardan. Ile ni nadira sana. Mitumi wengi wameuawa, mitumi wengi wametindwa, mitumi wengi wameteswa, wamepigwa. Mungu hakuingia kwa sababu hataki mambo yaende kinyume na kanuni alizoziweka. Kwa hivyo ikiwa wewe wangoja bomu literemke liwapige Amerika kwa sababu Mungu haupenda sana Uislamu, umekosea. Ni lazima tupigane wenyewe. Omba dua mpaka ukupotoke mikono. We have to fight. Ikiwa na usiruke kwenye historia ukawata mitumi 100 ukamshika Ibrahimu, ile ilikuwa ni istithna. Na nitakuja kuja wakati gani hizi kanuni huvundwa, kukiwa na dharura gani, itakuja kwenye mbele. Ninachotaka kukithibitisha hapa, maumbile yote yahukumiwa na nini? Na kanuni. Sasa suala letu, je, na hizi jamii za binadamu au wanavyosema historia ya mwanadamu, je, nayo yahukumiwa na kanuni kama vile kanuni zinazohukumu mwili wa mwanadamu za kibiology, kama vile kanuni zinaohukumu anga za kisayansi, kama vile kanuni zinavyohukumu ulimwengu wa mimea? Kwa sababu kuna alamu nabat, ulimwengu wa mimea, kuna alamul ahya, ulimwengu wa ziumbe zilizo hai, kuna alamu nenda mpaka mwisho aljibali wal ardhi, masala ya geology, kuna kila sampuli. Wakubali hizi zote zina kanuni za hukumu. Suala jamii, alamul mujtama, asaha tarikhia, uwanda wa historia wa binadamu, je, nao uko na kanuni zina hukumu? Ikiwa ziko ni zipi? Zatembeaje? Na je, Qur'ani inao mchango wowote kuhusu suala hili? Qur'ani imezungumza masala ya kwamba hii jamii ya mwanadamu kuna kanuni zaendesha. Ikiwa ziko ni zipi zilivyozungumzwa na Qur'ani? Je, katika kuendeshwa jamii ya mwanadamu tukikubali kuna kanuni zaendesha, je, kanuni hizi zamtenga Mungu? Kwa maana mambo henda kupitia kanuni, Mungu hana uamuzi? Au hazimtengi Mungu? Na ikiwa hazimtengi, zafanya kazi vipi na uwezo wa Mungu uko wapi? Je, kanuni hizi ikiwa ndio zapekesha jamii, kuna uamuzi wowote kwa binadamu wa kuzibadilisha au kuingilia kubadilisha matokeo? Mfano, nazungumza kwenye hewa, nitakuja katika kanuni moja inayozungumzwa na Qur'ani ni kwamba kama binadamu ana umri, na kila jamii ina nini? Ina umri. Kanuni ya biology ya kuhukumu wewe mwili wako wewe binafsi una umri, una siku cells zako zitafanya nini? Zitamaliza utendakazi wake, na ndio leo utakuja utakufa. Kwa hivyo wewe una ajali yako. Qur'ani yatuambia na jamii, kila jamii ina ajali, ina ajali yake. Tazamani vizuri, Mwenyezi Mungu asemaje kwenye Qur'an? Walikulli ummatin, si likulli shakhsin, si kila mtu, kila umma. Kama vile mulivyoona enzi za Waromu, kama vile mulivyokuja mkaona enzi za Wafursi, kama vile mulivyokuja mkaona enzi za Warusi, na leo twaishi katika enzi za nani? Za Waamerika. Na kuna siku Waarabu walikuwa kwenye enzi yao, na kuna siku Waturki walikuweko kwenye enzi yao, na kuna siku sisi hunena iwapi amu yetu tulipokuweko kwenye enzi yetu. Mwenyezi Mungu atuambia walikulli ummatin ajal, kila umma kuna siku utakuta majambi yake. Fa idha jaa ajaluha la yastakhiruna saa wala yastaqdimun. Siku ikiadia, na ndio ule mfano wa Swahili ukwambia uchenda choyu Maneno wazee walikuwa hawakushiba huyu, walikuwa wakinena maneno kwa zipimo. Waswahili wanakwambia chenda choyu kingoje wapi? Kingoje tini. No way. Hii ni sunna ya jamii. Siku zote kutapanda huma huu ukianguka huu, ukipanda huu ukianguka huu, mpaka siku itakapokuja haki ya Mwenyezi Mungu mwisho, the end, ikatawali ulimwengu, kiama tayari. Bas ndio ile sayam wa nuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'imma wa naj'alahumul warithin. Tarajiani mathalan leo watu wasema Mchina uyao full, sio? Yuwaja full China na arudi huko nyuma pia alikuweko, alikuwa katika walikuwa safu ya mbele wakati Mtume aliponena utlubu ilma walau, si kwamba Sini ilikuwa mbali, a. Wengine unena alipiga mfano wa China kwa sababu ndio mahala mbali, kwa sababu ndipo ilipokuweko elimu. Utlubu ilma walau bisin, takeni elimu japokuwa China. Ilikuja China ikaanguka na leo yarudi tena. Sasa hizi ndio ninazozungumza kanuni za kijamii. Qur'ani yasemaje? Ndio mada yetu. Ni mada tajiri katika Qur'ani. Aya zote zinazozungumza zitu zinazoitwa qissa, qissatu Adama, qissatu Nuhin, zote zazungumza kanuni za nini? Za kijamii, kama nitakavyokuja kuwaonesha. Ni mada tajiri sana, ni mada muhimu sana kwetu sisi katika maisha yetu. Minal asaf, ni mada Waislamu hawakuishughulikia kiasi. Pamoja na utajiri wa aya nyingi zilizoko kwenye Qur'ani zinaozungumzia maudhui haya, lakini ukifuatilia katika utafiti hii miaka ya mwisho sasa ndo kuna mwamko, lakini nyuma mtu wa kwanza katika Uislamu aloona mambo haya ni Abdurrahman ibn Khaldun, ambaye huyu ni mwanachuoni mkubwa wa Kiislamu, ni Mtunisi huyo. Abdurrahman bin Khaldun asli yake ni kutoka wapi? Tunis. Kwa hivyo ni Mwarabu Mwafrika. Pili, amesoma Jamiatu Zaituna, maarufu university iliyoko Tunis. Kisha akatembea ulimwenguni mpaka Masri, ameketi karibu miaka 20 na kitu akisomesha. Ameandika vitabu zingi, na kitabu chake cha muhimu kimoja alikiandika ni Tarikhu Ibni Khaldun. Tarikhu Ibni Khaldun, sijui ni mujalladi ngapi, kwa sababu kila mtu amechapisha kivyake. Kuna wa 30, wa 16, wa 10, kitabu kikubwa sana, mausua, encyclopedia ya historia. Kisha baada ya kuandika kitabu chake anachokiita Tarikhu Ibn Khaldun, akaandika kitabu kingine kando, kimoja tu, kitoto tu hivi, kina kama peji 300 400, akakiita Muqaddimatu Ibn Khaldun. Muqaddimatu Ibn Khaldun. Muqaddima yani introduction, utangulizi. Hiki akakifanya ni utangulizi wa kitabu chake cha nini? Cha historia kikubwa alichokiandika. Lakini hichi kitabu kimechapishwa peke yake, na ukikitaka waweza kukipata peke yake, na ndiyo katika kitabu muhimu sana kushinda hizo za juzu 30. Hichi kitabu kitoto aliandika Ibn Khaldun ndio aloasis ndani yake nadharia. Wanasema pia ndio muassis wa ilmu al-ijtimaa, ilmu za kijamii ziko hapo katika Muqaddimatu Ibn Khaldun. Mambo ya nini haya tunayoyazungumza sisi ya kanuni za kijamii ameashiria hapo. Karni ya ngapi? Ya 8. Wanachuoni mmoja sijui ni wa Saudia ama ni wa wapi katika ndugu zetu ahli sunna, aitwa Dr. Ramadhan Khamis. Ana kitabu akiita Mafhumu Sunani Rabbania, na mnukuu kwenye kitabu chake asema Msikilizeni uzuri sana maneno yake. Dr. Ramadhan Khamis asema ikiwa aya za Qur'ani zote ni 6236, ikiwa aya za Qur'ani zote ni 6236, aya zinaozungumza swala na swaumu na inaoitwa fiqhi hazizidi 500, hazizidi 500. Kiasilimia ni 12.1. Ukitukua 500 katika 6236 utapata ni asilimia 12.1. Kwa hivyo ni asilimia chache sana. Aya zinazozungumza mambo ya kijamii na kanuni za kijamii ni thuluthi ya Qur'an, 1/3. Kwa hivyo ikiwa aya za Qur'ani ni 2000 na ni 6000 sorry na 200, kwa hivyo tuweza kunena takriban aya 2000 na kitu zazungumza na sisi Waislamu kuhusu mambo ya nini? Ya kijamii. Na mnukuu na kuyasherehe maneno yake, ataka kufika wapi? Anena ngia katika library za Kiislamu, hunu msikiti wa Swafaa na kule nyuma na yu na nyuma na ghorofa tena ya tatu, haitoshi kupata zitabu zilotungwa kuhusu aya zile 500 kutoka karni ya pili ya Kiislamu mpaka leo. Lau wataka kukusanya zitabu zinaoitwa zitabu za fiqhi, yani kwa maana zitabu zinaozungumza aya 500, haitoshi building kama hii iwe na ghorofa tatu kustawibu zitabu zilizoandikwa na Waislamu kuhusu fiqhi. Lakini aya 2000 na asema Dr. Ramadhan, hupati zitabu za kuyaza shelfu lako la nyumbani, hupati zitabu za kuyaza shelfu lako la wapi? La nyumbani, kuhusu aya zinaozungumza kanuni za kijamii ambazo unao utajiri wa aya 2000 na ngapi na kitu. Na Ibn Khalduni peke yake ndio aloanza kuzungumza maneno haya, yakatupwa. Baada ya Ibn Khaldun hakukuwa na haraka yoyote mpaka kufika karni ya 18 ya mwaka wa kimiladi, kukaja mtaalamu mkubwa wa Kifaransa aitwa Montesquieu. Huyu ukimsoma katika harakati za Europe, mwamko wa Europe unu tulionao sisi leo, hawa ni katika watu wamechangia kiasi kikubwa sana, hususan katika nyanja za kijamii na nyanja za haki za binadamu. Ni Mfaransa huyu, akaja akazizungumza tena kanuni za kijamii. Wazungu wakaamka kwa kupitia hili, wakenda wakamsoma Ibn Khaldun, wakenda wakamsoma Ibn Khaldun. Na kiswa kimoja nataka kuwatolea ndugu zangu, tuna safari ndefu sisi Waislamu kurudi tulipotoka. Wamuona mtu kama Ibn Khaldun mweke kando, kuna mwingine ni Mspain aitwa Ibn Rushd. Waingereza wana jina lao. Ibn Rushd, wakati nafanya research ya mambo haya, hata ukienda kwenye ukigogo unaweza kupata, andika tu Kiingereza ama Kiarabu, Ibn Rushd alisemaje wakati kulipokuwa kwa chomwa zitabu zake? Andika tu kuchomwa zitabu za Ibn Rushd.
Kwanza mujue kwamba zitabu za Ibn Rushd Waislamu walizichoma. Nataka mujue habari hii. Wakati zitabu zake zimekusanywa uwandani za chomwa, Ibn Rushd alazimishwa, na walikuwa hawachomi zitabu mpaka wamlazimishe mwenyewe kuona zinavo, na hakuna kitu utungu kwa msomi kama kumchomea kitabu chake. Ni kama kumchomea tajiri mali yake. Ibn Rushd amewekwa, amelazimishwa kuketi kuziangalia zitabu zake zinavyowaka moto. Mwanafunzi wake yualia, alia kwa shaki sana. Ibn Rushd hutabasam, aziangalia zitabu za choma, amzungukia mwanafunzi wake amwambia, in kunta tabki ala almuslimin, na nukuu maneno, in kunta tabki ala almuslimin falbahru la yakfika dumua. Amwambia ikiwa wawalilia Waislamu basi endelea kulia, matozi ya bahari, bahari mzima haikutoshi kuwa matozi yako. Yani kilio kirefu kiao mbele anapokusudia yeye. Wa in kunta tabki ala kutubi, na ikiwa wazililia zitabu zangu, falil afkaru ajniha, jua kwamba zitabu hazipotei, fikra zina mbawa, zikikataliwa kwenye mui hukubaliwa kwenye mui mwingine. Maneno ya hikma sana azungumza Ibn Khaldun. Amwambia hawa leo wanaonichomea zitabu zangu kwa jina la Uislamu, ati mimi nina fikra potofu, mmekwenda kinyume na fikra za Qur'ani kwa maoni yao, wamezichoma. Amwambia mwanangu usilie, Europe watazipokea fikra hizi. Na ndio wasema siku kulipokuwa kwa chomwa zitabu za Ibn Khalduni Spain, ndio Europe wafungua ma university kuzisomesha zitabu za nani? Za Ibn Khaldun. Na maendeleo walionayo leo wazungu wamejenga kwenye fikra za Ibn Rushd. Mimi natanganya maina, zitabu zilizosomwa ni Ibn Rushd, ni fikra zimejengwa kwenye zitabu za kina Ibn Khaldun, kina Ibn Rushd, kina Ibn Sina. Sisi tumebaki huandika kwenye maina ya kuta. Basi mtu atakufungua hospitali atayankua sababu sitaki kubomu mtu usifahamike makosa. Mtu ataka kufungua hospitali atayankua Ibn Sina, mtu ataka kufungua college atayankua nini. Lakini je, twazijua fikra za Ibn Sina sisi? Ni wangapi? Hebu kila mmoja ajiulize, hususan vijana wamezomaliza at least form 4 paka juu, wanaambie ni wangapi wamesoma hapo kwa kitabu kimoja cha Ibn Sina. Sitaki kuambia kama umesoma zote. Ni wangapi? Shakespeare wamjua, lakini sio. Ni wangapi ambao tumeweza kusoma zitabu za Ibn Khaldun? Nani azijua? Tunajua tu kwamba wakati wa kuisifu na mashekhe wengi pia, hata sisi si wengi tu watayao maina kwamba twazijua kamwe hizo zitabu zao. Waweza kumsikia mtu ukwambia tu sisi ndio tulomzaa huyo Ibn Khaldun. Muulize Ibn Khaldun ana zitabu zingapi, umesoma zingapi katika hizo? Hayui kama. Wazungu wamezipigia maondo wakazisoma. Walipoviva wao ndio sisi tukaamka kurudi kwenda kusoma kwao. Wao wakatukua fikra za Ibn Khalduni wakaanzisha haraka ya kanuni ijtimai, ndio ikaja mpaka ikaingia kwetu leo. Alhamdulillah, kuanzia kina al-Imam al-Sheikh Muhammad Abdo, alikuwa Imamu al-Azhar miaka iliyopita, Muhammad Iqbal katika wanaharakati wakubwa wa Kiislamu katika miaka iliyopita, na leo uandishi wa kuhusu kanuni za kijamii umepiga hatua. Mimi kwa mfano tu nitawatajia vitabu 12 zilizoandikwa maleo kuhusu mada hii, ambazo ndio mategemeo yangu makubwa katika darsa itakayokufuatia ili tuweze kufuatana vizuri. Kimoja kimeandikwa na Said Muhammad Baqir Sadr, maarufu Said Shahid, Mwiraki, anakiita As-Sunanu Tarikhia fil Quran. Sunna akusudia hapa ni kanuni za kihistoria.
Shahid Mutahhari, mmoja katika wanazuoni wakubwa wa Irani, ana kitabu anakiita Al-Mujtama'u wat-Tarikh, jamii na historia. Sheikh Misbah Al-Yazdi katika maulamai wakubwa sasa hivi wako hai, ana kitabu anakiita An-Nadhra Al-Qur'aniyya lilmujtama'i wat-Tarikh, mtazamo wa Qur'ani kuhusu jamii na historia. Muhammad Baqir al-Hakim katika wanazuoni wa Iraki ana kitabu anakiita Al-Mujtama'u al-Insani fi al-Qur'ani al-Karim, jamii ya mwanadamu yazungumzwaje kwenye Qur'ani. Shahidi Sadri ana kitabu anakiita Masirul Umam, mwisho wa kila taifa wapi. Sheikh Hassan Safar Msuudi ana kitabu anakiita Al-Kawarith, matatizo ama misiba, wa masuliyatul mujtama, na jukumu la jamii katika kupambana na matatizo. Dr. Imaduddin, hawa sita nimetagua mashia, sita wengine ni katika ahli sunna. Dr. Imaduddin katika maulama wa kisunni ana kitabu anakiita At-Tafsiru al-Islami litarikh, Uislamu waifasiri vipi historia. Dr. Abdul Karim Zaidan maarufu katika waandishi wakubwa ana kitabu anakiita As-Sunanul Ilahiyya fil Umami wal Jamaat, kanuni za kijamii, yani za Mungu katika jamii na katika mataifa. Dr. Rashid Kahwus huyu ana kitabu anakiita As-Sunanul Ilahiyya wa Khasaisuha. Dr. Muhammad Amin Al-Masri maarufu katika wanazuoni wa Kimasri ana kitabu anakiita Al-Mujtama'u Al-Islami, jamii ya Kiislamu. Dr. Mujtaba Haurathi huyu ana kitabu jina lake zito kidogo, mtawashtua, akiita kullu shay'in mumkinun ma'a Allah, kila kitu kinawezekana kwa Mungu. Kullu shay'in mumkinun ma'a Allah. Jina ukiliona la kutisha, lakini ukiingia ndani anachokusudia kwamba ukifuata hizi sunna Mungu atakufikisha. Kullu shay'in mumkinun ma'a Allah. Dr. Ramadhan Khamis wa mwisho ana kitabu anakiita Mafhumu Sunani Rabbaniya. Hizi ni baadhi, na mkigoogle, mkienda katika malibrary mtapata zitabu zingi zimezoandikwa. Suala ya kimsingi katika hii mada, lakini kabla sijauliza hili suala nitaka kuambia kitu kimoja. Pengine mtaona kuna ugumu fulani mando mando, sababu hizi ni mada za kielimu ambazo mara nyingine hatukuzoea kuzisikia. Na pia sizungumzi hapa asubuhi ni raka mbili, magharibi ni raka tatu, kwamba mambo yako wazi hivyo. Tuzungumza fikra za ulamai walivyoweza kufahamu Qur'an. Kwa hivyo zaweza kuwa ni sawa kwa upande mwingine na zaweza zisiwe ni sawa. Na Waislamu katika tatizo kubwa twakosa akili ya kusikiza tusoyakubali. Sisi tumezowezeshwa katika kulelewa, siku zote unachokisikiza ni kile unachokikubali. Na ndio utakuta wakati tukiwa tuko katika dialogue, wengi katika sisi hawako tayari kuwasikiza wenzao. Uko na haraka kunena alitakalo yeye, kwa sababu hatuko tayari kusikiza tusio ya kubali. Pia katika maradhi ambayo kwa experience yangu, na mimi husoma mambo haya kupitia question ninazozipokea kutoka kwenu mara nyingine, hatujazoea kusikiza jambo lenye maoni zaidi ya moya. Nasikia mtu kwambia, lakini ustadhi wewe utuambia hawa wamenena hivi, hawa wamenena hivi, lipi ndio sawa? Si jukumu langu. Tupo vizuri sana. Utasikia yani wewe umezoezwa, lazima ukisikiza fikra mwisho ufike kwenye uamuzi, huu ndio sawa, huu sio sawa. La, si lazima. Hususan tutakapokuja kuzungumza fikra za kisiasa, fikra za kijamii, hatuzungumzi itikadi, Mungu ni mmoja si mmoja, lazima tufike kwenye uamuzi Mungu ni mmoja. Hakuna waweza kunena yaweza akawa ni mmoja na yaweza wakawa wawili. Haya ni masala yataka kukata. Lakini kuna baadhi ya fikra Ni lazima tuwe na wijhatu nadhar, maoni ya kila mtu. Huyu aona maoni yake ni haya, na huyu ameona maoni yake ni haya, na haya maoni mawili yaweza moja katika haya mawili likawa ni nini? Ni sawa. Hii manhaji hatuna. Na ajabu, nimewaambia mara nyingi, ni manhaji ya Qur'ani. Qur'ani imetuambia katika aya tunayoisoma kila wakati tukimaliza khutba zetu, mashekhe tena ndio hupenda sana kuisoma. Kila tukimaliza khutba unena Mungu atatujalia minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Yani Mungu atujalie ni katika watu ambao husikiza maneno wakafuata yalo mazuri zaidi. Mimi hunena, mimi Darusi, maoni yangu, hauwezi kujua yalo mazuri zaidi mpaka usikize yote, sio? Mimi ninapokuambia katika zakula zilizoko mezani kuna chapati aina tano zimepikwa na watu watano, nataka unambie chapati ilo mzuri, utaweza kuijua ikiwa hukuzionda zote tano? Ha? Huwezi. Sharti uzionde zote tano, ukimaliza ndio unene hii ndio mzuri zaidi. Kwa hivyo Qur'ani yakwambia usikiza maneno yote kisha ufuate yalo mazuri. Haya. Pili, neno zuri zaidi halipokonyi uzuri upande wa pili. Ha? Kuna tofauti baina kunena wewe ni mfupi mimi ni mrefu. Kuna na tofauti ya kunena mimi ni mrefu zaidi kukushinda wewe, maana na wewe pia nani? Ni mrefu. Tupo vizuri sana. Unaponena mimi ni mrefu zaidi kukuliko wewe, inamaanisha upande wa pili pia urefu, lakini wako ni aula zaidi. Sasa Mwenyezi Mungu atuonesha sisi kwamba si lazima maneno yawe huku ni haki huku batil, huku ni haki zaidi. Yaani jifundisheni siku zote kunena wewe uko sawa na mimi niko sawa, lakini mimi najiona niko karibu zaidi na nini na sawa. Hii ni katika ndia ya kuheshimu mawazo ya mwenzani wako. Maoni yako ni mazuri, lakini mimi naona yangu ni mazuri zaidi. Lakini sisi tunaona maneno gani pumbavu hayo, rongo hayo. Unaona manhaji tumelelewa hivi. Namaliza suala nitaliwata kesho, wakati wangu umekwisha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiswa hiki ninachowatolea akinukuu daktari mmoja wa Kikuwaiti katika mtaalamu mkubwa anaotambulika katika ulimwengu wa Kiislamu katika masala ya leadership and management. Ana college yake haswa ya kufundisha mambo haya. Katika baadhi ya lecture zake alikuwa nikimsikiza akakitoa hichi kiswa, ndio na mimi namnukuu kutoka kwake moja kwa moja. Kiswa chenyewe asema Mtume alitoka akaenda akapambana na bwana alikuya Maka, si mtu wa Maka, lakini katika mabingwa wa mashairi kwanza. Pili, alikuwa amehifadhi ziswa za zamani zingi sana, na jamii za zamani za Kiarabu ukiwa umehifadhi ziswa zingi wewe ndio msomi. Mtume akamwambia, akamapproach, akamwambia nitaka kukufanyia dawa, nitaka kukulingania kukueta kwenye Uislamu. Sikiliza uzuri. Ule bwana akamjibu Mtume akamwambia, la hajata li ila kalamika fa indi ahsanu min kalamika. Sitaki kusikia hiyo Qur'ani yako, mimi na mambo yangu mazuri zaidi. Tunakwambia wewe una maneno mazuri kushinda Qur'ani? Akamwambia naam. Mtume akaketi chini akapiga maondo, akamwambia niko tayari kuyasikia, nisomea. Hati amwambia nisomee. Yani amekuwa mwanafunzi, ameketi kama mwanafunzi anavyoketi kwa nani? Kwa mwalimu. Amwambia niko tayari kukusikiza maneno yako ambayo wadai ni mazuri kuliko Qur'an. Ule bwana akamsomea maneno yake na Mtume kezie kinya akasikiza mpaka akamaliza. Mpaka akamaliza.
Alipomaliza Mtume akamwambia umemaliza? Akamwambia akamwambia hadha kalamun hasan, maneno yako mazuri sana, wa indi ahsanu minhu, lakini mimi naamini yangu mazuri. Sasa mimi nimekusikiza na wewe si utanipa haki unisikize? Sio vizuri sana. Mimi nimefanya nini? Nimekusikiza. Adabu sasa na wewe utafanya nini? Piga ondo sasa na wewe nikusomee zangu. Sasa hiki kiswa kina mafundisho mingi ndani ha? Kwanza angalia Mtume alipokubali kusikiza maneno ya mtu anaodai maneno yake ni bora kuliko nini? Kama sisi ingelikuwa kafiri mkubwa wewe, ondoka hapa. Sio? Tuna haja ya kujirakibisha jamanini mambo haya. Leo mi ushangazwa nikikuta ati kila mtu hujifaharisha na Muhammad Ali, Allah yarhamu. Muhammad Ali amekufa na Mungu alimtunukia akaupata nini? Uislamu. Lakini kutwaweza kujifaharisha aliufuata mwenyewe ama tulimpelekea? Ikiwa tulimpelekea, kwa nini katika Amerika mzima tuliweza kumwathiri yeye na wawili watatu? Wangapi leo wenye kiu ya Uislamu wangoja approach yenu ya kisawa, ya kumtambua kwanza ubinadamu wake, ya kuheshimu akili yake na mawazo yake, sio ya kuanda na neno wewe kafiri. Wangapi leo wanaongoja Uislamu kwa hamu, wana kiu na Uislamu? Lakini hebu tuangalie sisi tunavyotoa Uislamu, ndivyo unapotaka na utolewe. Sasa haya ni mambo atufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, na nitakoma hapa kwa leo. Kesho nitaendelea katika suala ambalo niliulize na jawabu kuhusu kanuni za kijamii. Napenda tu kutanabahisha maswali twapokea, lakini twapokea kwa maandishi. Mtu yoyote ana swali aweza kuandika au kutuma message pia, hakuna tatizo, tutalinu.